Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Na kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Amon Mandele. Na kwa wale wanaofuatilia mafundisho kwenye YouTube, basi jina la channel yangu naitwa Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele, basi utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini ili uweze kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Ukisubscribe basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Mungu akubariki sana. Karibu tujifunze. Leo tutakwenda kujifunza kichwa jumbe unaosema kwamba jifunze kuheshimu kila mtu. Jifunze kuheshimu kila mtu. Jifunze kuheshimu kila mtu. Tunaishi hapa duniani na watu wa aina tofauti tofauti, na watu wenye viwango tofauti tofauti, na watu wenye maisha tofauti tofauti, watu wenye maisha tofauti tofauti. Kuheshimu kila mtu ni muhimu kwa kila mmoja ambaye yupo hapa duniani. Katika maisha ni muhimu kuheshimu kila mtu bila kujali ana hali gani, bila kujali ana nafasi gani, bila kujali yukoje, bila kujali yukoje. Hii ni kanuni ya maisha. Hii ni kanuni ya maisha. Mafanikio yako isiyo sababu ya kuwadharau watu wengine. Nasema mafanikio yako isiyo sababu ya kudharau watu wengine. Nafasi yako serikalini isiyo sababu ya kuwadharau watu wengine. Kipawa chako isiyo sababu ya kuwaona watu wengine kwamba hawafai. Isiwe sababu. Kila mtu unayemwona hujui kesho atakuwa wapi. Na wakati yeye atakapokuwepo mahali fulani kesho, hujui wewe utakuwa wapi. Unapokuwa juu, jifunze kuwathamini walio chini. Jifunze kuwathamini walio chini. Maana hujui kwamba wewe utakapokuwa chini, wao watakuwa wapi. Wao watakuwa wapi. Na kufanyika baraka kwenye maisha yako itategemea wewe uliishi nao namna gani walipokuwa chini. Jifunze kumheshimu kila mtu. Kila mtu unayemwona ni wa muhimu. Kila mtu unayemwona ni wa muhimu. Kama ni kwenye taasisi, mlinzi aliyopo getini, sekretari, wahudumu, wote jifunze kuwaheshimu. Huyo unayemwona ni mhudumu leo, inawezekana kesho akawa milionea. Huyo unayemwona kwamba ni mlinzi leo, inawezekana kesho akawa mtu mwingine. Akawa mtu mwingine. Na wakati huo wewe hautakuwa jinsi ulivyo sasa. Jinsi ulivyo sasa. Ni watu tu ambao haoni mbali ndio ambao wanawadharau watu wengine. Ndio ambao wanadharau watu wengine. Jifunze kumheshimu kila mtu. Jifunze kumheshimu kila mtu. Watu unaowaona sasa kwamba hawana kitu, kesho ndio mamilionea, inawezekana kesho ndio wakawa milionea. Watu ambao unaoona sasa wako chini, inawezekana kesho ndio wakawa juu, na wakati huo wewe utakuwa chini. Na wakati huo wewe utakuwa chini. Na wakati huo wewe utakuwa chini. Jifunze kumheshimu kila mtu. Jifunze kumheshimu kila mtu. Haijalishi kwa sasa una uwezo gani, haijalishi sasa una kitu gani. Jifunze kumheshimu kila mtu. Mali zako isiyo sababu ya kuwadharau watu wengine. Mafanikio yako isiyo sababu ya kuwaona kwamba watu wengine hawafai. Watu wengine hawafai. Watu ambao unawaona kesho yao itakuwa kubwa kuliko wewe unavyofikiri. Kuliko wewe unavyofikiri. Ili kuweza kuwa na maisha ya mafanikio mbele mbele ya safari, jifunze kumheshimu kila mtu. Maana wewe utakapokuwa umeshuka, hao watu ambao walikuwepo chini wakati wewe ulikuwepo juu watakuinua tena. Watakuinua tena. Huyo aliopo sasa hujui kesho atakuwa mtu atakuwa wapi. Huyo uliopo unayemwona sasa hujui kesho atakuwa na nafasi gani. Jifunze kumheshimu kila mtu. Kila mtu unayemuona umuone kwanza kwamba ni wa thamani. Haijalishi una elimu kiasi gani. Waheshimu kila mtu. Muone kila mtu unayemuona kwamba ni wa thamani. Muone kila mtu unayemuona kwamba ni wa muhimu. Muone kila mtu kwamba ni wa muhimu. Wafilipi 2:3. Wafilipi 2:3. Wafilipi 2:3.
Wafilipi 2:3 nasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Sasa msitende jambo lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, lakini kila mtu amhesabu mwenzake kuwa ni bora zaidi kuliko nafsi yake. Sasa nini ambacho Roho Mtakatifu anataka kutufundisha hapa? Anachotaka kutufundisha kwamba huyo unayemwona muone kwamba ni bora zaidi kuliko wewe. Huyo unayemwona muone kwamba ni wa muhimu kuliko wewe. Jifunze kumheshimu kila mtu. Jifunze kumheshimu kila mtu. Kila mtu unayemwona ni wa muhimu. Kumbuka maisha huwa yanabadilika. Kumbuka maisha huwa yanabadilika. Wewe uliye juu sasa, inawezekana kesho ukawa chini na kinyume chake. Maisha huwa yanabadilika. Maisha huwa yanabadilika. Na ndio maana wako watu ambao tupo nao mitaani, ukisikia historia yake kwamba huyo mtu alikuwa mtu tajiri, alikuwa ni mtu ambaye amefanikiwa, lakini wakati tunapozungumza hana kitu. Inawezekana wakati alipokuwa amefanikiwa aliwadharau watu wengine, aliwaona watu wengine kwamba hawafai, aliwaona kwamba watu wengine sio wa muhimu. Jifunze kumheshimu kila mtu, ili wewe itakapotokea kwamba ulipo sasa umeshuka, haupo, umeshuka, wale watu waliokuwepo chini ambao sasa wakati huo watakuwa juu waweze kukuinua, waweze kukuinua, waweze kukuinua. Jifunze kumheshimu kila mtu. Jifunze kumheshimu kila mtu. Kila mtu unayemwona ni wa thamani. Kila mtu unayemwona kwamba ni wa muhimu. Haijalishi ana nafasi gani, haijalishi ana kitu gani, huyo mtu unayemwona ni wa muhimu. Jifunze kumheshimu kila mtu. Jifunze kumheshimu kila mtu. Jifunze kumheshimu kila mtu. Wakorinto wa kwanza 12 12 12 mpaka 27. Biblia inajaribu kuzungumza habari ya viungo katika mwili wa Kristo, kwamba mwili ni mmoja lakini viungo viko vingi. Mwili ni mmoja lakini viungo viko vingi. Na neno la Mungu linajaribu kusisitiza kwamba hivi viungo lazima viheshimiane. Kila kiungo kione kwamba kinamhitaji mwenzake. Tunaishi hapa duniani kwa kutegemeana. Kila mtu unayemwona ni wa muhimu kwenye maisha yako. Kila mtu unayemwona ni wa thamani. Ni wa thamani. Ni wa thamani. Ni wa thamani. Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Na kama ni viungo katika mwili wa Kristo, kila kiungo ni cha muhimu. Kila kiungo ni cha muhimu. Kila kiungo ni cha muhimu. Mkono ukisema kwamba hauhitaji mguu, kutembea kuko wapi? Kutembea kuko wapi? Tunaishi kwa kutegemeana. Kila mtu unayemwona ni wa muhimu. Kila mtu unayemwona kwamba ni wa thamani. Kumbuka, hatuwezi kufanya kazi inayofanana. Hatuwezi kufanya vitu vinavyofanana. Hatuwezi kufanya kazi ina moja. Lazima tutofautiane. Na ndio maana kwenye Warumi 12 kuanzia 4 mpaka 8 inasema kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, na wala viungo vyote havitendi kazi moja. Tuna viungo vingi katika mwili wa Kristo. Tuna watu wa aina tofauti tofauti chini ya jua, lakini wote hawatendi kazi moja. Wote hawatendi kazi moja. Wote hatuwezi kuwa wanasheria, wote hatuwezi kuwa madaktari, wote hatuwezi kuwa mainjinia. Lazima kutofautiana, na kila mmoja muone kwamba mwenzake ni wa muhimu kuliko, ni wa muhimu, ni wa thamani, ni wa thamani. Daktari akimdharau nesi, huyo anaonyesha huyo daktari kwamba hana akili. Au daktari nesi akimdharau mtu wa maabara, yeye anaonekana kwamba haoni mbali, haoni mbali. Tunaishi kwa kutegemeana, tunaishi kwa kutegemeana. Jifunze kumheshimu kila mtu. Ndani ya kanisa jifunze kumheshimu kila mtu. Kwenye jamii jifunze kumheshimu kila mtu. Kwenye taasisi jifunze kumheshimu kila mtu. Narudia tena, ni watu tu ambao hawaoni mbali ndio ambao wao wanaodharau watu wengine. Huwa wanaona kwamba watu wengine sio wa muhimu. Kila mtu unayemwona ni wa muhimu. Kila mtu unayemwona ni wa muhimu. Nakumbuka kwamba maisha yanabadilika. Wewe uliye juu sasa, inawezekana kesho ukawa chini na kukufaa, au watu waliopo chini sasa inawezekana kesho wakawa juu. Na wewe kukurudisha mahali ulipokuwa inategemeana na jinsi ambavyo uliishi nao wao walipokuwa chini, wewe ulipokuwa juu. Jifunze kumheshimu kila mtu. Jifunze kumwona kila mtu kwamba ni wa muhimu.
Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka mstari wetu wa kusimamia ambao ulikuwa ni Wafilipi 2:3. Nasema kila mtu amhesabu mwenzake kuwa ni bora zaidi kuliko nafsi yake. Huyo unayemuona muone kwamba ni muhimu zaidi kuliko wewe mwenyewe. Huyo unayemuona muone kwamba ni wa thamani kuliko wewe mwenyewe. Jifunze kumheshimu kila mtu. Jifunze kumheshimu kila mtu. Nafasi yako ulionao sasa isiwe sababu ya kuwadharau watu wengine. Elimu ulionayo isiwe sababu ya kuwadharau wale wasio na elimu. Kipawa ulicho nacho isiwe sababu ya kuwadharau watu wengine. Kama unataka kufika mbali, kama unataka kufika mbali, jifunze kumheshimu kila mtu. Jifunze kumheshimu kila mtu. Wagalatia 6:9 nasema kama msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Utakapokuwa unaodharau watu wengine, na ndivyo na watu wengine watakapokudharau wewe utakapokuwa huna kitu. Sasa unaweza ukajisahau ukafikiri kwamba hivyo ulivyo sasa ndivyo utakavyokuwa. Hivyo ulivyo sasa ili kuwa endelevu, jifunze kumheshimu kila mtu. Jifunze kumuona kwamba kila mtu kwamba ni wa muhimu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Na ili uendelee kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Na narudia tena kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho kwenye YouTube, basi channel yangu inaitwa Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye YouTube utayapata. Lakini kama unataka kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki, akuinue katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.